Ambaye Mungu anamwambia atamweka huru siku ya leo. Tukiendelea kule mwisho tutajua ni mtu mgani ule, naye Bwana atamsaidia. Yesu niweke huru. Andika tu mahali. Na katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume namba 9 mstari wake ni wa 32 mpaka 35. Hapo ndio tunaenda kusoma siku ya leo. Maandiko inasema hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawateremkia na watakatifu waliokaa Lida. Akamwona mtu mmoja huko, jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponye, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Mstari wa mwisho, na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona wakamgeukia Bwana. Tuamini tukapate kuomba. Baba, nakushukuru maana kuna mtu utamweka huru. Maneno ya mtu huyu mtumishi wa Mungu Petro, alitembea na maneno hayo kama silaha ya kuangamiza magonjwa. Akanena maneno ambayo tunanena leo kwa mtu mmoja mahali hapa Bwana, nao ukatende jambo jipya kwa mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukaponye na ukaokoe. In Jesus name we pray. Basi Yesu atakuweka huru. Mtu huyu alikuwa akiitwa Ainea. Ainea alikuwa mtu, mwanzo wake Ainea ina maana kwamba man of praise. Ainea alikuwa akifanya maandamano, historia yake maandamano ya Injili. Na sijui Ainea akihubiri Injili na akifanya hayo maandamano, wasomi wanasema na ni kama alianguka na akavunjika shingo, na kule kwa kuanguka saa ingine unaweza ukavunjika hata mguu. Alikuwa mtumishi wa Mungu. Biblia inasema he was a man of praise. Alikuwa akiabudu sana, alikuwa akiomba sana. Na siku moja Ainea akiwa kwa hiyo mambo ya kuhubiri Injili, kitu moja ikampata na ikamkalisha chini kwa miaka 8, for 8 years. Pasta mkubwa, mchungaji alikuwa anahubiri, watu hawakupenda Injili kule Lida na Sharoni, wakatafuta njia ya kumwangamiza. Kama hivi leo watu wale huwa wanateka nyara wachungaji. Biblia inasema mtu huyu alikuwa akihubiri Injili na nyimbo za sifa, akimtumainia Jehova, na kila saa alikuwa kwa madhabahu. Lakini siku moja akapata ajali, Ainea akaumia, akalala kwa kitanda. Madaktari mengine mwaka wa kwanza, maana Biblia inasema alikaa hapo miaka 8. Mwaka wa kwanza hakupatikana daktari anaweza akamsaidia moyo wake uamke tena kwenda kuabudu. Ainea akakaa mwaka ukaisha, akakaa mwaka wa pili, hakuna mtu wa kumsaidia. Hatukuambiwa watu wa kwao kama kwamba walikuwa wanamsaidia, lakini alikuwa anabebwa tu kwa kitanda chake, amelala pale akinguza majeraha ya magonjwa. Ainea akikumbuka sana kama anaweza akatembea, kama anaweza Akaingia katika kanisa, angeambia watu waokoke, watu waache maisha mabaya, angekuwa akihubiri na kuombea watu. Aenea angesimama aimbe nyimbo za kuabudu na watu wamgeukie Jehova. Lakini siku moja akihubiri akashikwa mateka, ugonjwa ukamweka chini, hawezi akaenda mahali, hasara ikakuwa kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu ni mgonjwa, wakati mtu ni mgonjwa, kuna mambo hawezi akafanya, sababu amekuwa mfungwa wa magonjwa. Aenea akakaa hapo hata mwaka wa 5 ukaisha, hata wa 6 ukaisha, hata wa 7, miaka 8. Aenea anaamushwa mwaka wa 9, maisha ikiwa imemwendea vibaya. Hali ya Aenea ikawa ni mbaya sana. Lakini siku moja kama ya leo, mtumishi wa Mungu Petro akaamua kutembea kwenda kule Sharoni na kwenda kule Lida kutembelea wachungaji wenzake. Biblia inasema na alipokuwa akitembea hapo ndio alimkuta Aenea akiwa amelala kwa kitanda. Pengine Aenea alikuwa analala na akiamuka kwa kitanda anamwambia Bwana nisaidie, na siku moja Bwana ukiniponya nitakushukuru. Sijui leo kama kuna maombi kama hiyo ya mtu mwenye anateseka, mtu ambaye anapitia kwa hali ngumu ya maisha. Magonjwa si yale mtu anasema niko na maradhi. Magonjwa ni aina mingi, moyo kukosa amani, safari yako ya maisha kukosa amani. Magonjwa kama hayo, Biblia inasema naye Petro alipokuwa akitembea kutembelea wachungaji, akapata mtu ndio huyo amewekwa hapa. Akaulizia sana, akasema mtu huyu amekaa hapa miaka 8. Miaka hii 8 imekuwa ya kuhangaika. Aenea, Aenea, mtumishi wa Mungu akamhurumia sana, na kwa sababu alikuwa na maneno na silaha ambayo alikuwa nayo katika kinywa chake, kamwambia Aenea, Bwana Yesu amekuponya. Pigia Yesu makofi. Petro akasema Yesu Kristo na akuponye. Na hivi ipo Bwana akamsaidia, na maneno ya Petro yakatimia sana kwa mtumishi wa Mungu Aenea. Mtu akiwa mgonjwa akiamuka kwa miaka hiyo 8, utasikia mwili uko na udhaifu sana, utasikia mwili umechoka, miguu imekwama, kutembea ni shida. Akasimama akamwambia, get up, simama, chukua godoro yako. Naona Aenea akajinyosha sana, akasikia maneno ya mtumishi wa Mungu yameingia kwa damu yake na kwa mwili wake. Akasimama akasema glory to God. Pigia Yesu makofi. Aenea akapona saa ile ile na akachukua mkeka wake na akaenda. Na Biblia inasema na wale walimuona wakati huo watu wakamgeukia Bwana. Kumaanisha kule Lida watu walikaa watu ambao hawamjui Jehova. Maana Biblia imesema walipomuona amepona, kwa hii miaka 8 amekaa kwa kitanda cha hospitali, watu wakamgeukia Jehova, watu wakaokoka na wakasema kuna Mungu. Leo hii nimekuja nitamke maneno hayo yalitamkwa na Petro kwa maisha ya mtu leo, kwamba kuna hali ambayo unapitia na si ya kawaida sana katika maisha yako. Hii hali unapitia, Mungu hataki ukakae hapo tena hii miaka ikasonge namna hiyo. Kuna mtu anakuja, Bwana amfungue kifungo hicho na hukumu hiyo amewekewa. Maana yeye anakujanga kuokoa anapoitwa na mtu ambaye moyo wake unamhitaji. Aenea kitu ambacho kilimuokoa Number one, alimsikiza Petro maneno yale anatamka. Kanisa la leo kwa nini haifanikiwi? Kwa sababu Petro anaposimama hapa hakuna mtu anachukua maneno haya kwamba Bwana atakuponya na uyaweke maanani kwamba Bwana anakuponya. Leo watu wanahangaika kwa sababu they are not obeying the servants of God. Mtumishi atasimama na ataongea maneno haya na watu hao wanasikiza, watapona wakiwa nchi za mbali. Asema nilisikia mtu huyu akiomba, nikasikia mtu huyu akihubiri, na akasema atanena yale maneno Petro aliongea kwa Enea, na mtu anapona akiwa katika nchi za mbali. Lakini yule niko na yeye hapa, basi atakaa kwa kitanda hicho akibebwa kila saa, every Sunday, every Sunday, aking'ang'ana na maisha. Maisha ni magumu, lakini kwa njia ya mtu ambaye atamwamini kama vile Enea aliamini Petro, milango itakufungukia ya ajabu. Pigia Yesu makofi. There is power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Imo nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Kuna uponyaji unaopatikana na moyo wa mtu kupona kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. There is power in the house of the Lord. Nguvu za kubadilisha hayo maisha unakaa, nguvu za uponyaji, kama vile Petro alikuja na akaongea kwa Enea, akamwambia Bwana Yesu akuponye. Hivi ifanyike hivi kwako leo, kwamba Bwana akuponye, Bwana aguse maisha yako, Bwana akusongeshe hatua zingine mbele kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndio tunamtangaza mchana wa leo kwamba anaponya. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Magonjwa ya kila aina lazima yapone kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Patia jirani yako haiba, mwambie leo napona. Aha. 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 Maneno ya mtu wa Mungu Petro, Enea anayasikiza vizuri sana. Mtu huyu alikuwa amekaa, madaktari wamekuja, wamemwangalia na hakuna mtu ambaye atamsaidia. Miaka 8 mtu amekaa kwa mahangaiko, miaka 8 familia imekaa kwa msukosuko. Kwa jina la Yesu Kristo, kifungo cha kila maisha, kifungo cha kila maisha, Bwana leo akufungue, Bwana leo aachilie uponyaji, Bwana leo afungue maisha yako in the name of Jesus. Enea alisikia tu, Enea akasikia maneno. Miaka 8 hakukupatikana mtu anaweza akatembea akaenda kule Lida, aende atembelee watu, aende aone watu kule wanaendelea namna gani. Leo Bwana akutembelee kwa njia ya juu sana. Bwana akusongesha hatua zingine ambazo si za kawaida sana, na kila roho ambazo zinatafutana na familia zenu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana aishie milele, tusikamate kwa jina la Yesu. Hai. Ningepata mtu ananihubiria kama wewe, ningesikiza kama Enea, niseme natoka, niseme natoka.
Niliona mtu akifunga safari na kwenda, akafunga, akaanza safari yake akaenda. Mtu huyo akaenda nchi za mbali, akaenda nchi za mbali, akaacha watu pale kwa kazi yake, akawaambia, nimewaachia njia, nimewaachia hata pesa, na kila mtu nimempangishia vile atafanya. Huyu akaambiwa nimekupatia shilingi 5, mwingine akaambiwa nimekupatia 1,000. Sasa endeleza na kazi, nitakaporudi nami nitakuja nikakubariki. Nitakapokuja. Na yule mtu akaenda, baadaye akarudi. Aliporudi akapata maneno aliyoongea ni watu wachache waliweza kuyapata. Mtu mmoja akasema, na mimi sitafanya mambo haya, mtu alisema. Alipokuja akauliza, nilikupatia nini? Akamwambia, ulinipatia 1,000 na sasa kuna 5,000. Akamwambia, Mungu akuongezee zaidi. Akaenda mpaka mtu wa mwisho, yule ambaye hakutaka kufanya kazi. Akamuuliza, na wewe ulifanya nini? Akasema, nilikuwekea pesa hapa, sikufanya chochote. Mtu huyu akakaa kwa hayo maisha na akalaaniwa. Na huyu mtu alipeana pesa akasema, hata ile nilikupatia nachukua, nipee mwingine. Amen. Akaachwa kwa shida, lakini wale walisikia kama Enea walisonga mbele. Amen. This is only your time. Uulize maswali. Wakati nimekuja kwa madhabahu, huwa ninakujianga nini? Kwa hii madhabahu huwa nakujia nini? Forget about coming to the church. Kuna kitu nataka ama maisha iko sawa? Kuna wakati nilienda nikahubiria matajiri wako na magari na kila kitu inahitajika na mtu wa kawaida wako nayo. Mmoja akainua mkono akasema, niko na ugonjwa wa pressure na kitu hiyo ndio inanisumbua tu. Kamwambia, Bwana naye atakuponya, Bwana atakusaidia. Mtu huyo akasikia akasema, nimepokea kutoka kwako. From that time na akapona. Hiyo ni miaka 14 back tukihubiri Injili, 14 years. Nawe leo nakwambia ujumbe mpya, ujumbe wa Enea. Enea akasikia Petro akiomba, akasikia maneno ya Petro akimwambia Yesu Kristo na akuponye, na mtu huyo akachukua hiyo neno. Sijui leo umekujia nini, sijui ni nini unataka leo, sababu tunaenda kwa kipindi cha maombi, na kipindi hiki cha maombi Yesu ako ndani akitembelea kila mmoja, akigusa kila mfuko wa kila mmoja. Kama kuna umasikini na umeamua leo, nimesikia maneno ya kutoka na kupona kwa umasikini huu na kama, basi leo Bwana anakuambia toka tu, chukua godoro utoka tu uende, ndio tupate watu wengine waingie katika birika ya Siloamu nao waponywe kwa jina la Yesu. Mtu huyu alikaa sana, maana hakutaka, hakuona mtu ambaye anaweza kumsaidia. Naye Mungu akakasirika akasema, sitaki mtumishi wangu akakae kwa haya maisha. Unaweza kuwa Mungu amekasirika kwa sababu ya maisha ya mtu amekaa hapa hivi. Mungu akuponye tu. Kwa mawazo yako unajua njia ambayo unasafiria nayo kwenda nyumbani, na ukifika nyumbani unajua ni nini inaendelea kule. Hapa huko unajua ni nini na kuhangaisha. Hiyo ndio nataka ukawa na imani kwamba utatoka, na kwa jina la Yesu Kristo Bwana aponye maisha yako. Bwana aponye moyo wako. Bwana akuponye na akutie nguvu sana. Bwana akuvalishe mavazi ya uwezo. Simama na miguu yako. Enea alisikia, akasikia tu habari za mtu huyu alikuwa akiitwa Petro. Enea akapona tu. Kusafirishwa kwa kitanda cha magonjwa kulichukua miaka 8 ya matatizo ya Enea. Na hivi leo Bwana akusaidie, Bwana asimame na maisha yako leo. Kuwe kuna wachawi wanatembelea maisha yako leo, Bwana awakemee kwa jina la Yesu. Worship.
Nataka ukaamue sasa kutoka kule kwa maisha mabaya. Leo nimekuja na maneno machache sana. Mwambia Bwana Yesu atakuokoa. Bwana atakuweka huru. Ujumbe wetu ni kwamba Bwana atakuweka huru. Haijalishi kifungo ni cha aina gani, lakini najua kwa hiyo miaka umekaa, Yesu atatengeneza njia. Mahali hakuna njia atatengeneza. Yes, hello. Inua mikono yako tu hivi juu. Mwambie Bwana kama vile Ainea ulimgusa, nami Bwana niguse kwa hii shida ambayo naomba sasa. Taja hayo mambo hapo tu, mwambie Bwana haya mambo napitia. Inua mikono yako tu vizuri, mwambie Bwana hii mikono, Bwana iguse tu, iguse tu, iguse tu, nami nikipokea neema itokayo juu mbinguni. Anza kutamka maneno hapo ndani kabla tuingie kwa ibada hii ya ukombozi. Mwambie Bwana, mimi sitaki hii na sitaki kuona haya maneno, sitaki kusikia hii kesi. Kuna kesi za watu hapa, na Bwana eti ataenda kuwa jaji mkubwa, eti ataingilia katikati. Hii kesi yako, hii kesi inaenda kuisha kwa jina la Yesu. Kesi hii ambayo unaona inakuandama, hii kesi ya kifamilia.
Kukwamisha hapo, unataka Bwana akakusaidie, nataka kuomba na wewe, na leo Bwana atakuponya mara hiyo hiyo hiyo. Vita ambazo unapigana nazo zitaisha mara hiyo hiyo. Mara wakati Petro alikuja, alimwambia Yesu Kristo na kuponya Enea, na hivi leo Jehova akakuponye leo na masaa ya leo, Bwana akushike mkono kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba na mtu mmoja tu. Uko hapa na hali imekuwa ngumu sana, huwezi ukajua vile maisha iko. Kuna kitu unaombea, masaa mengine huwezi kuelezea mtu, hali imekuwa ngumu sana. Kuna mahali unataka nikanene maneno kama vile Petero aliongea akasema, Bwana Yesu akuponye. Maneno haya nataka kuyanena kwa mtu leo, yakatimie kwa mtu leo, na mtu akapone kwa jina la Yesu. Unaweza ukachukua hatua ukasonga hapa mbele, tukaomba na wewe. Petero alipokuwa pale, alitembea mji wa Lida na kule Sharoni, akampata mtu. Hakukutana na yeye, lakini alimpata mtu ambaye amekaa hapo miaka 8. Nafasi hii ni ya mtu mmoja, anasema Bwana nisaidie. Chukua hatua usonge hapa mbele tukaombe na wewe. Wewe ni mgonjwa, kuna hali unapitia, maisha ni magumu, you need Jesus katika maisha yako. Chukua nafasi, ng'ang'ana, ng'ang'ana, pata nafasi, ng'ang'ana, pata nafasi, ng'ang'ana. Huyu watu walimsaidia tu, Bwana atatenda muujiza usio wa kawaida. Bwana ataponya maisha ya mtu leo. Amini, amini. Nataka tukaseme, unisaidie kusema amini, amini nakwambia. Amini. Yale siyawezi Bwana anaweza. Yale siyawezi Bwana anaweza. Inua mikono yako juu. Wale wengine tuinamishe vichwa vyetu. Tamka maneno, mwambie Bwana, mimi nimechoka, mimi nimechoka, nimechoka na haya maisha, nimechoka na haya maisha, nimechoka na haya maisha. Kama vile ulikuja ukamtumia mtumishi wako kwa maisha ya Enea, Bwana nimekualika kwangu, Bwana nimekualika kwangu, karibu. Fungua moyo wako, mwambie Bwana karibu kwa maisha yako. Bwana badilisha siku moja kama ya leo, ndio maisha ya Enea ilibadilika, maana alikuwa mtu wa kuamini. Mwambie Bwana leo, badilisha historia ya maisha yangu. Bwana badilisha historia ya maisha yangu. Haijalishi hali unapitia, haijalishi ni vita za aina gani, lakini kile najua, baada ya maombi haya, kila mipango yote ya Ibilisi itakuwa imewekwa chini kwa jina la Yesu Kristo. Tamka maneno kwa moyo wako, mwambie Bwana nisaidie leo, Bwana niokoe leo, Bwana zungumza na moyo wako. Umeinuliwa katika enzi yako, umeinuliwa katika enzi yako Bwana, umeinuliwa, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa katika enzi yako Yesu.
Chamoni ya mahangaiko kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuponye na familia yako. Bwana aponye maisha yako. Bwana aponye kazi yako. Bwana aponye boma yako. Bwana aponye hatua zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Haya maneno yatamuka ambao Petro alitamka, ambao ilimponya Aenea kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo cha miaka mingi, kifungo cha miaka mingi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nao kikafunguke, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa. Bwana akuweke huru, Bwana akuweke huru in the name of Jesus. Freedom, freedom, freedom. Bwana akuweke huru in the name of Jesus. Yes, Lord. Bwana akuweke huru kila magonjwa ambayo inasumbua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yake, magonjwa yakaugue yote kwa jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yote yakauke kwa jina la Yesu. Kila roho za giza, kila utawala wa giza, Bwana ukamponya msichana huyu, Bwana ukamguse msichana huyu ambao Bwana uliponya Aenea, uliponya Aenea. Kila roho za magonjwa naziamrisha zikaachilie maisha yake right now in the name of Jesus. Kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa yakauke, yakauke, yaugue, yaugue. Bwana mponye, Bwana mponye, Bwana mponye kwa jina la Yesu. Wewe ni mponya mwema, mponye sasa. Nakausha kila magonjwa, nakausha kila magonjwa in the name of Jesus. Kila roho, kila uchawi, kila wanaotembea kwa maisha yako, nimewashika mateka, nimewashika mateka in the name of Jesus. Yes, yes, Bwana akuponye kila roho, kila magonjwa, Bwana Yesu ayashughulikie in the name of Jesus. Receive your healing, receive your healing, receive your healing in the name of Jesus. Receive your healing, receive your healing in the name of Jesus. Pokea upako upya na uponyaji in the name of Jesus. Kila roho, kila magonjwa, kila mahangaiko in the name of Jesus. Magonjwa ya kila aina. Yes. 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 In the name of Jesus. Pokea uponyaji sio kawaida. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Kila mapito ambayo si ya kawaida kwa maisha yako, na kurejesha amani right now in the name of Jesus. Bwana akuponye, Bwana aokoe maisha yako. Kila roho ambayo zinaenda kinyume na maisha yako, kila roho ambayo zimetumwa kuhangaisha maisha yako, nami nimeshika mateka, nami nachoma kila roho, nachoma kila uchawi, nachoma kila utawala wa giza in the name of Jesus. Roho za kuzimu, roho za kuzimu zimekamatwa. Maneno ya Petro iko na uwezo, kila roho zichomoke na kwenda in the name of Jesus. Kila mahangaiko na kila mateso imefika mwisho. Bwana msaidie msichana huyu, Bwana msaidie msichana huyu. Choma kila laini za uchawi, choma kila mahangaiko. Yes, nahangaisha kila roho, nahangaisha kila roho. Nimekamata kila anga zote, nimekamata kila anga zote kwa jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu wote na kila kifungo, kila kifungo kiachilie maisha yako kwa miguu yako na kwa tumbo yako in the name of Jesus. Receive new anointing, new life, new life, new beginning, new beginning, new beginning. Kurasa mpya wa maisha. Pokea hii neema in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, Lord. Bwana ukatende jambo jipya kama vile ulitenda jambo jipya kwa Aenea, hivi leo ukamtendea mtumishi wako jambo jipya na maisha mapya atakapokuwa akiishi. Bwana kukumbuke miaka yake yote kwamba Bwana umemponya. Asante kwa maana unaenda kutenda. In the name of Jesus. Simama na miguu yako, simama na miguu yako. Inua mkono mmoja ukiwa umesimama hapo, Bwana atashuka, Bwana atakugusa maisha yako tu. Ako na uwezo.
Unikumbuke Bwana,
Alitembea akapata mtu alikuwa pale mgonjwa miaka 8. Mahali hapa Bwana umetembea, haijalishi miaka watu wamekaa, lakini kile najua ni kwamba Bwana umewaponya, kwamba Mungu ishie milele unaenda kuwainua kiwango kingine. Bwana wasaidie, badilisha maisha yao kama vile ulibadilisha maisha ya Enea. Hivi leo Bwana wa Bwana ukapatikana maushuhuda kwamba Mungu umetenda na Bwana ukasiti kutenda. Bwana, nimebarikisha madhabahu haya, neema yako ikajae mahali hapa, kusitoke mtu mbali na kusitoke mtu hivi karibu. Mungu ishie milele na akose uponyaji wako, akose msaada wako wa madhabahu haya. Bwana tusaidie sisi sote, familia hizi zote, Mungu ishie milele, na kazi zetu zote ziko mikononi mwako Bwana, nawafunika na damu yako. Yeyote ambaye ataamuka na kuchukua mawe, yeyote ambaye ataamuka na kutuma maneno ya chuki kwa watumishi wako mahali hapa, Yesu Kristo utasimama na utawatetea kwa jina lako Yesu Kristo. Hakuna mmoja ataguswa na maroho ya kuzimu. Hakuna mmoja anaenda kupoteza maisha yake. Hakuna mmoja anaenda kupoteza kazi yake. Bwana utazidi kuwainua, kibali chako kitakaa kwao kwa jina la Yesu Kristo. Natembea kwa kazi zao sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila milango wanaingililia, kule wanafanyia kazi, natangaza hizo area kwa jina la Yesu Kristo. Kama kutainuka dhoruba, Bwana ukanyamazishe kila dhoruba zote za wachawi na waganga kwa jina la Yesu Kristo. Linda watumishi wako, wafunike na damu yako, ni kwa maana Bwana unaweza. Mahali hapa Bwana utatunywesha, utatukulisha Bwana, utatulinda Bwana, tutakaa tukisema wewe ni Ebeneza. Asante kwa neno lako, lifuatilie na ukaweke watumishi wako huru kama vile Ainea. In Jesus name we pray.